Mwenye vipaji vyake, they call her multi-talented Miriam Samuel kutoka DSJ.
Just to see you, to behold you as my King.
Jina langu naitwa Miriam Samuel, lakini wengi wananifahamu kama Milly Lomey. Ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism, nikiwa niko diploma ya kwanza ya uandishi wa habari. Mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki mashindano ya vipaji. Though kuna marafiki zangu walikuwa wananiambia mashindano inakuwa gani, kuna mambo ya upendeleo sana, vitu ambavyo yani usiviamini sana. Nikasema no, mimi ngoja niende kwa sababu naweza nikatumia kama opportunity kwangu kutokana na theme yao ambayo nasema kipaji chako ni kiwanda chako. So nikasema okay, kwamba kipaji changu kinaweza kikanifanya mimi kufikia katika ndoto zangu na kufikia katika malengo yangu.
Lord, I be where you are. I wanna be where you are. Lord, I be where you are.
I say, she has the perfect voice.
I wanna be where you are. And I love you.
Nimeingia kwenye mashindano ya Unitalent, nimeona mashindano ambayo ni tofauti sana na mashindano mengine ambayo sijawahi kuingia, lakini naona marafiki zangu wakiingia, the way wanavyosononeka, wanavyo hivyo, mambo mengi sana waga wanayapitia. Lakini nikaona ni kitu ambacho cha tofauti sana. Ni mashindano ambayo ni ya kweli na imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa sisi ambao tumeingia kwenye hayo mashindano, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu unaweza kuwa unafanya kipaji chako afu anaweza kusema kwamba wewe hauko serious na kile kitu, lakini baada ya kuamua kupiga step na kufikia katika sehemu fulani, wanaona okay kwamba huyu mtu kumbe yuko serious na hichi kitu na anataka kufika mbali, anataka kufikia malengo yake sana. Mimi hata wanafunzi wenzangu wa chuo wananifahamu vizuri, yani ni mtu ambaye kama nikikosa kazi ya kufanya naona niko bored, yani it's better niimbe. Naweza tu nikawa naimba, naweza mtu tu akajisikia Miriam Soli, naomba uniimbie, nikakaa chini namwambia chagua nyimbo, namwimbia, kwa sababu ni kitu ambacho napenda na nategemea kufika mbali sana, yani nategemea kufika sehemu ambayo sijui nisemaje.
Ni mkali. Miriam ni mkali. Isipokuwa TID mimi nilikuwa na najua mimi nilivyosikia, lakini nilikuwa na yeye namuona yuko sawa. Sijaona kama ame match sana na the beats ambayo alikuwa anaitumia. Yaani wewe ulikuwa uko sawa kabisa. Kuna sehemu chache tu nimesikia umetoka, lakini ulikuwa uko sawa. Isipokuwa tu hujaivaa I think beat yako vizuri. Lakini you are the best.
Thank you.
Mimi kwa kweli nimefurahi sana kuingia fainali. Kwa sababu naona okay, juhudi zangu zinazidi kusonga mbele na ninazidi kupiga step nyingine, na namshukuru Mungu sana kwa sababu tunasema kwamba sio kwa uwezo wetu wala kwa nguvu zetu, bali tu ni kwa neema tu ya Mungu. And katika mashindano haya hapa kwenye step hii hapa ya fainali, mtu ambaye naweza nikasema ananiumiza akili au ananiumiza kichwa kwamba okay nifanye nini, na tukua ananipa ni changamoto ya kuendelea kupambana zaidi, ni kijana mmoja anaitwa Mercy. Huwa nikimsikia nasema wow, huyu mtu ni anaimba sana for real, yani hata ukimsikiliza tu kawaida ni anaimba. So ni mtu ambaye ananipa changamoto kubwa sana ya kuendelea kupambana, ya kuendelea kufanya mazoezi zaidi ili uweze kufikia mbali, yani katika step ambayo naweza nikaja nikafanya zaidi ya kwake.
Mimi naitwa Sadiki Jafari, ni Dean of Student katika chuo cha uandishi wa habari DSJ. Nimemfahamu Miriam Samuel tangia mwaka 2019 alivyojiunga na chuo hiki akiwa katika ngazi ya certificate, na amemaliza chuo chake mwaka 2020 katika level hiyo na kujiunga moja kwa moja na level ya diploma katika chuo hiki. Ninamfahamu Miriam kama mwanafunzi mcheshi, mwenye bidii na mwenye ushirikiano na wenzake. Mara zote amekuwa maarufu kwa wanafunzi wenzie pamoja na wakufunzi wanaomfundisha pia. Hajawahi kutuangusha katika masuala mengi, amekuwa maarufu hata kabla hatujajua ana kipaji hiki ambacho mnatuambia leo.
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikwishi, so kama binadamu abadiliki, ananipenda leo.
Mimi ni baba yake Miriam, naitwa Samuel Isaac Moshi na ni mzaliwa wa Moshi kijijini, sehemu ambayo inaitwa Mamba Kimangaro.
Na Miriam ni mtoto wangu wa tatu, ndio kitinda mimba. Wa kwanza anaitwa Happiness, wa pili anaitwa Emmanuel, wa tatu ndio Miriam. Miriam hii kipaji alichokuwa nacho katika uimbaji hiki ameanzia tokea akiwa shuleni, shule ya msingi. Na sana sana amebezi sana kwenye upande wa dini kwa kutokana na mama yake, na mie pia ni mpendaji mambo ya muziki. Sasa hata shuleni alipokuwa mpaka hadi kwenye form 4, yuko mwalimu wake anaitwa Abel, aliweza kuniita akaniambia kwamba huyu mtoto kwenye upande wa masomo yupo, lakini sio sana kama upande wa dini. Kwa hiyo sasa hapa iweje? Nikamwambia sasa kama ni mtu anapenda kipaji cha Mungu, tumwachie Mungu ndiye atakayefanya kazi. Lakini kwa kusema kwamba tumnyime ndoto zake, mimi nitashindwa. Kwa hiyo mfundishe pale panapopasa, basi na Mungu naye atamuinua kutokana na jinsi yeye mwenyewe anavyohitaji.
Kuliko jana. Your love is kind. Your love is patient.
Mimi katika safari yangu ya mziki, mziki ambao nimeuchagua siku zote ni gospel pamoja na inspiration. Kwa nini nimechagua gospel? Nimechagua gospel kwa sababu kwanza wazazi wangu walivyonilelea, nimelelewa katika mazingira ya kumjua Mungu sana, na baadaye nikaja kufahamu kwamba kipaji ni zawadi ambayo Mungu amenipatia and natakiwa nimsifu Mungu, nimtukuze Mungu kupitia kipaji changu. So kwangu mimi kuingia kwenye masuala ya Bongo Flava ni haiwezekani, sijawahi kufikiria na haitakuja kutokea. Mira mimi hapa kusema sasa hivi eti nimeingia kwenye muziki wa Bongo Flava, hicho kitu hapana. Nitaimba gospel siku zote, na msanii ambaye ananipa push kubwa sana ya kuendelea kufanya huu muziki wa gospel ni Tasha Cobbs kutoka nchini Marekani. Ni dada ambaye anaimba sana, na akiwa anaimba unaona kabisa okay, huyu mtu kweli anamwimbia Mungu. So ni mtu ambaye pia ananipa motivate, yani ananimotivate sana niweze kufika mbali katika mambo yangu ya muziki wa gospel.
Miriam,
Yes, sir.
you have amazing voice.
Thank you.
Trust me. And the way you portrayed with it, your vibrato, staccato.
Miri ninavyomwangalia ni mtoto tofauti sana, kwa sababu ni mtoto anayependa watu, alafu ni mtoto anayependa kuwashauri. Hata kutakuta kundi la vijana wamekaa hapo, anaona wanagombana, anaingia kati, anaenda kuambia msigombane, anaanza kuwashauri, kumwambia Miriam atakuumiza, akasema hapana, hawezi kunipiga kwa sababu najiamini, nataka niwapatanishe. Kwa hiyo Miriam ni mtoto tofauti, hapendi ugomvi, anapenda upendo, anataka kila mtu awe na amani. Ukimwambia usiingie kwa usiongeongee na watu hawa, anakwambia mimi naongea nao kwa sababu najiamini. Yaani ni mtu ambaye anajiamini sana. Mpaka saa ingine naogopa, nasema mbona mtoto anajiamini hivi? Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Point ambayo siwezi kuisahau katika safari yangu ya Unitalent na pia ambayo naweza nikasema imenipa umaarufu somehow ni TID kulia. Nimekuwa nikikutana na watu, yani instead ya kuniita sasa mimi wananiambia, da mwanangu tunakuogopa sana. Yani umemliza mpaka TID, umemliza mnyama.
Umefanya machozi yametoka. This is not acting. Sio movie wala nini. Siko kwenye tamthilia hapa. You are one of the best singers katika hii.
Lakini pointi moja ya msingi na kubwa zaidi ambayo kila mtu abidi aijue ama aifahamu kwa wale ambao wameingia fainali. Hakuna fainali nyepesi, yani hakuna fainali rahisi. Yani tukishakuwa tuna rangi tofauti, hiyo ishakuwa ni vita. Kwa hiyo nawapa tahadhari au vipi, taa nyekundu, ile alama ya danger ile. Inabidi wafahamu bwana, kuna kiumbe kinaitwa Milly kinasoma DSJ au vipi? Ameingia fainali, mdada fulani ana sauti ambayo ina penetrate vizuri kwenye masikio ya kila kiumbe ambacho kinasikia. Hapo nazungumzia binadamu mpaka wanyama. Kama anasikia vizuri atakuwa ana enjoy muziki mzuri. Sasa wale ambao wameingia fainali, rafiki yangu, wasitegemee mambo yatakuwa marahisi. Mambo ni magumu kama tebu ya tisa, kwa sababu tumemtoa mshiriki ambaye tunamuaminia. Yaani mgumu kama tebu ya tisa. Yaani.
Katika fainali nimejiandaa vizuri sana, namshukuru Mungu na bado naendelea kujiandaa ili lile lengo liweze kutimilika na mambo mengine yazidi kuendelea, kwa sababu tunajua katika safari yote Lazima kutakuwa kuna mshindi na mtu mwingine lazima tu ushindwe. Lakini ni kwamba hata kama ukishindwa, tayari ni step ambayo umeipiga kubwa sana, ni platform kubwa ambayo umeipata na unaweza kuanzia pale. Siku zote unaambiwa anza na kile ulichokuwa nacho.